This is special for you.
Ibada zetu zitarudi kuanza tena mwezi wa 8 tarehe 13. Ibada zetu Prophetic Healing Deliverance Services zinaanza mwezi huu wa 8 tarehe 13.
Kwa muda kama siku ya leo, siku ya kesho mpaka kesho kutwa, itabidi hatutakuwa na ibada hapa, maana ni vyema pia tupeane nafasi kwa serikali kufanya uchunguzi, si ni kweli?
Safaricom for you.
Si ni mambo mengi sana umesikia kwa YouTube, kwa runinga, kila mahali, si ni kweli? Na sio kwamba tu ni New Life peke yake, inabidi ya kwamba uchunguzi ufanyike karibu katika kila kanisa. Kwa wote walioko hapa, kwa wote walio kwa YouTube, kwa Facebook, naomba tu kila ambacho kinaweza kupeana mwongozo mzuri ni maombi peke yake. Lakini kwa hizo siku hatutakuwa na ibada. Hata kuanzia sasa inabidi tupeane nafasi kwa serikali wafanye uchunguzi wao. Ni sawa, mtu wa Mungu, wafanye uchunguzi wao, na baada ya hapo utaona tu kwa runinga tukiwa tumerudisha ibada zetu.
Shukrani zangu nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukrani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukrani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck kwingine kote Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special 4U TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special 4U TV, waambie wenzako Special 4U TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni